Wa matumizi ya jadi, bado asali ya Tanzania inakubalika sana katika masoko mbalimbali ya ndani na nje ya nchi, ambapo kwa mwaka huu asali ya Tanzania imepata kibali cha kuendelea kuuzwa katika masoko ya bara la Ulaya, European Union pamoja na China. Asali ya Tanzania ile ya kunyumba inaenda hadi huko Europe, bara la Ulaya, hadi huko China, maeneo mengine Asia inaenda. Kwa hiyo tukazane asali. Pamoja na fursa za ufugaji nyuki zilizopo nchini, bado sekta inachangia kwa kweli chini ya 1% kwenye pato ghafi la taifa, yani GDP. Kwa hiyo mchango huu inabidi uongezeke, na hivyo sote tunapaswa kujipanga na kuja na mkakati na mikakati mbalimbali itakayowezesha kuongeza michango ya sekta hii. Ndugu washiriki, serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo inaendelea kutekeleza miradi na programu mbalimbali za kuimarisha sekta hii, zikiwemo masuala ya ujenzi wa viwanda takriban 8 vya kuchakata na kufungasha mazao ya nyuki katika mikoa ya Iringa, Singida, Tabora, Katavi, Geita, Kigoma. Bado milango iko wazi, tunaalika wawekezaji wetu katika viwanda vya kuchakata asali. Hii ni fursa muhimu na maeneo ya kuweka viwanda tunayo nchini. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba pamoja na mkoa wa Kigoma ambapo viwanda hivi vinatumika kuongeza thamani ya asali inayozalishwa nchini na hivyo kukidhi kiwango cha ubora wa masoko ya ndani na nje ya nchi.
Kama unaofahamu kwamba mkoa wetu wa Iringa ni miongoni mwa mikoa ambayo ni abiria wa kudumu katika Wizara ya Maliasili. Maana katika utalii Iringa tumo, katika uhifadhi Iringa tumo, na katika mazingira kwa ujumla Iringa tumo. Kwa mazingira hayo yanatufanya wilaya ya Iringa kuwa ni mdau wa kudumu wa maliasili. Tujipigie makofi mengi sana kwa mafanikio haya. Kwa hiyo tunataka tukuhakikishie kwamba mkoa wetu wa Iringa utaendelea kuhakikisha unasimamia jukumu lote la msingi la kisekta lililopewa na wizara yako katika swala zima la utalii pamoja na utunzaji wa mazingira, lakini pia kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kunufaika na rasilimali zilizowekwa ndani ya mkoa wetu zikiwa ni sehemu ya kuwapatia kipato, lakini pia sehemu ya kulinda maisha yao. Mheshimiwa Waziri, tunazo taasisi zinazofanya kazi chini ya wizara yako ambazo pia zina operate katika mkoa wetu. Nichukue fursa hii kufahamisha kwamba taasisi zote zinazofanya kazi chini ya wizara yako zinatoa ushirikiano wa kutosha kabisa kwa wananchi ndani ya mkoa wetu, na kwa hili wajipigie makofi mengi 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 sana. Na sisi tunakuahidi kwamba tutaendelea kuwasimamia kikamilifu na kuwapa ushirikiano wa kutosha ili lile jukumu la kisheria walilopewa lifanyike kwa tija na ustawi, ili mwisho wa siku kila mmoja aone raha na furaha ya kuwa na wizara hii makini inayosimamia rasilimali zao pamoja na utalii.
Jina naitwa Sofia Agustino Mpulule, mwenyekiti wa kijiji Nyamakuyu, kata Madibila, wilaya Mbarali. Kwa mizinga hii kwanza, mimi nilipopata taarifa kwamba tunakuja kukabidhiwa mizinga kwa ajili ya waga hiyo yetu hiyo, nilifurahi sana. Tunaenda kufaidi. Najua hapa hata ujangili unaenda kupungua au kuisha kabisa, kwa sababu yawezekana watu wanajishughulisha na ujangili kwa ajili ya kutafuta kipato, lakini kwa sababu mizinga tumeshaiona mifano na tutaangalia mifano ya utengenezaji wa mizinga na kupata elimu ya kutengeneza hata kwa mizinga ya sisi binafsi. Kipato najua kitaongezeka, ujangili utaisha kabisa.
Kwa majina naitwa Laxford Ernest Makunga, natokea wilaya ya Mbarali kwa maana ya jumuiya ya Waga. Matokeo chanya ambayo tunafikiri kuyapata kutoka kwenye hii mizinga, kwanza kabisa kwamba awe na mizinga kwa ajili ya matumizi yake, lakini kwa maelezo ya leo ya Mheshimiwa Waziri kwamba asali yetu imepata soko huko China, sasa watu watakwenda kuhamasika na kufuga nyuki kwa wingi. Na kitu kikubwa ambacho naiomba serikali, tutumie fursa hii kwamba maafisa nyuki wilaya waende moja kwa moja kukutana na jamii au watu wa vijijini wakatoa elimu na faida ya nyuki kwa ujumla.